Ewe daia, tambua ya kwamba mihadhara yako milioni 1 haiwezi kuwaathiri watu kama vile wataathirika na tabia zako njema. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajakabidhiwa utume aliitwa Asadiqul Amin, mkweli muaminifu. Na maana kwanza hapo awali alisifika na tabia njema, ndio maana akawa ni mwenye kukubalika katika jamii. Na wewe lazima uwaite watu kwa tabia zako ili wakubali mihadhara yako, kwani Allah mtukufu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungelikuwa ni mkali mwenye moyo mgumu, basi watu wangekukimbia. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, nasi hatukutuma e Muhammad isipokuwa uwe ni rahma kwa waulimwengu wote. Kwa hivyo tuwalinganie watu kwa tabia zetu kabla ya maneno yetu. Mkono kwa mkono hadi peponi.